Sai, niko na swali.
Oi. Eh.
Kwa nini Mungu atabariki mama?
Hmm?
Kwa nini Mungu atabariki mama?
Juu iko hivi.
Eh,
Baba yako hakuwagi kitu sana.
eh, eh.
Mama ndio anakuwa kila kitu.
Kwa nini?
Juu
Eh,
mama ndiye anakuwa anakubeba kwa tumbo miezi ngapi?
ehe, eh.
9.
9.
Alafu anakupea chakula na kidole.
Eh, eh, eh,
Unamkojolea, unamkunia,
ehe, eh,
unamfanya kila saa anaosha.
eh,
Sasa ndio
eh.
maana Mungu alifanya wamama ndio wakakuwa hivyo.
Sasa mama yako amekusaidia na nini wewe?
Mimi mama yangu amenisaidia na
Eh, mama yako alikufanyia nini?
sasa mama yangu alinilea.
Eh, eh.
Yeye ndio kila kitu.
Hiyo ndio kila kitu.
Sasa baba ni ile tu ndio anafanya ile kazi ngumu, si ati anakufurahishaga yeye mtoto yake.
Mm, mm. Eh,
Anafurahishaga bibi yake.
eh,
Bibi yake akae na usalama, aone yeye ni mzee mzuri.
eh, eh,
Lakini mzee si ati anakuwa ati nini?
eh.
Hapana.
Sasa tuseme babako alikuwa akitaka kufanyia kitu anakufanyia ili afurahishe mama yake, huwa hakupendi.
Juu sasa hata ukimpata mahali ingine,
Eh,
ukipata ile mababa yenye wako na bibi wengi, lazima kuna mwenye mtoto yenye yeye anapenda.
eh, eh.
Kati ya vijana 10 anapenda mmoja.
Mmoja tu.
Hiyo tu.
Na mama?
Mama anapendaka yote.
Eh, ehe, eh,
Sasa ndio Wamasai wanasemaga,
eh,
ore peemuoyu olderoni nelo enkaji e ng'otonye.
eh, eh. Hiyo ni kusema nini?
Ni kusema panya ikioza inarudingi kwao, inarudingi kwa mama yake.
Eh, eh. Kwa mama yake.
Na alafu mama yako hakuna siku utawahi kuwa mkubwa.
Kwa nini? Eh,
Wewe ni kitoto tu bado.
ni mtoto. Na baba ya baba yako?
Baba yako akikutairisha anasema yeye ni mtu mzima. Hata ukijaribu kuuliziwa na mama yako, kwani fulani yako wapi, anasema baba yako anasema ai, sasa mtu yenye ametairi unatafutia nini?
We, eh, eh,
Si ni mtu mzima?
eh. Ndio.
Wacha aende.
Mama naye atasema aje?
Anashughulika na yeye, unajua yeye ni mtu mzima na bado mama yako anaona yeye ni mtoto.
Mama anaona wewe ni mtoto, lakini kwa baba yako wewe ni mtu mzima.
Si ndio? Kwanza hata ataweza kukufukuza kwake.
Sasa ndio
Nakwambia toka, enda tafuta mali yako sasa.
baba atakufukuza na mama.
Mama hawezi. Hata ukifukuzwa anakuletea chakula huko. Uende ukiwa umeshiba, hata jioni ukikuja. Na anajua tu mahali utalala hata kama utafukuzwa.
Ah.
Ana time ile kimzee yake kikidosi, kikilala na akuja anakuambia lala hapa.
Sasa eh,
Asubuhi yeye ndiye anaamka.
eh.
Toka, enda.
Sasa wewe unaweza ambia aje, unaweza sema, unaweza fikiria Mungu atabariki baba ama ni mama? Ni nani atabarikiwa?
Tuseme tu Mungu atabariki wote juu
Mm. Mm. Na mwenye atabarikiwa sana ni nani?
ni mama.
Kuliko baba.
Si ndio?
Sasa wewe hauna heshima wanaume. Eh, eh, ndio.
Sasa sio eti heshima sina. Juu hata mimi ni mwanaume.
Ni nature vyenye kuna kuanga.
Ni venye iko yani baba yako wewe mwenyewe.
Hiyo mm. Eh,
Si ati nini ati anakufanyia kitu mzuri.
eh,
Kazi yake ni labda hata ukikataa masomo yeye ndiye anafurahianga, gharama imekuwa kidogo.
eh.
Si ati anakupeleka shule juu anapenda, ati unamkimbiza hivyo.
Eh, eh.
Hapana.
Ili afurahishe nani?
Anafurahisha bibi yake akae na amani.
Eh,
Bibi yake asione hii ikiwa ni kimzee na akinisomei hata watoto.
eh.
Sasa hivyo ndio wanasemaga.
Sasa si ati mzee anapenda kusomesha mtoto, anafurahisha bibi yake, anakufanyia kila kitu ili afurahishe bibi yake asiwe na stress.
Na una mee ukisemaga huyu ndio baba.
Eh, eh.
Hata ukijaribu kuangalia usikiagi uchungu sana hata baba yako akikufa sana.
Aya.
Ukiwa ati mdogo, ukiwa mdogo unasikia tu uchungu, lakini sio zaidi ile unasikia kwa mama yako.
Eh. Mm. Mm. Sasa wewe unataka kusema mama ndiye kila kitu.
Mama ndio kila kitu juu.
Mm.
Naye kwake hiyo baba yako ndio kila kitu kwake.
Mm. Mm. Sasa huyu ako na huyu na huyu ako na huyu.
Sasa tuseme tu wanasaidiana, tuseme kimaisha, maisha iendelee.
Eh. Mm. Maisha iendelee.
Na wewe uishi ukisema niko na kwetu.
Eh.
Hivyo tu. Na akugawie. Yaani tuseme tu kama baba yako ni tajiri, si anahitaji, kwani atakufa kama mawe, awache ile vitu zake ikuliwa na chini?
Eh. Eh. Eh.
Hata yeye anatafutaga ati mali awache, ajiache juu sasa kama sasa tuseme baba yangu si alikufa.
Hapana. Eh. Eh. Eh.
Sasa si aliniacha mimi, ni kama alijiacha.
Alijiacha.
Sasa hiyo ndio wanatakaga. Wazee si ati wanataka kitu kubwa. Wanataka aache jina yake, aache nini yake ikiendelea familia yao.
Ngoma yake ikiendelea.
Na hiyo jina yake itawahi isha. Na yeye hatawahi sahaulika. Juu nyinyi mko.
Ndio.
Mnasemekana tu ile watoto ni wa fulani.
Sasa hiyo ndio sababu unasema Mungu abariki nani?
Mungu abariki wa mama sana.
Wa mama sana.
Abariki. Abariki kabisa.
Abariki mama.
Lakini hata naye wa mama si wazuri.
Kwa nini?
Juu kuna wengine unaenda unatafuta mzee. Sasa yenye amekuweka mimba unaachana na yeye.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Alafu unaona hii mzigo ya hiki mtoto kimekusumbua.
Ndio.
Wamama naye si wazuri wote. Kuna ile wazuri na kuna wabaya. Juu kuna mwingine anaweza weka mtoto kwa choo.
Ndio.
Kuna mwingine atachukua pe sumu ama nyonge.
Ndio.
Kwa hivyo si wote ndio wazuri.
Lakini bado tunasema Mungu abariki nani?
Abariki tu hao juu sasa, lakini asibariki wenye wako na tabia mbaya.
Oh. Sasa ndio.
Kitu kama mbaya, kitu kama hiyo.
Sasa wewe unataka kusema Mungu abariki mama, si ndio?
Si ndio?
Na akina baba?
Hata hao wabarikiwe.
Acha sasa